Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na mambo ni aje, mambo ni vipi mdau wangu wa Hot Chamber? Hope uko poa na mimi niko good. Nazidi kukushukuru kwa kuzidi kuonesha support yako kwetu, lakini vile vile nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber ya kwetu kabisa hapa TZ. Anazidi kushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini nikukaribishe kwa mara nyingine ndani ya Hot Chamber TV na kuletea news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa leo ni siku nyingine tena, basi Hot Chamber inakaribisha kwenye channel yako ipendwa kabisa, ikiwa lengo ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu. Basi kazi yetu ni kusogezea kwa karibu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani na hata nje ya nchi pia. Ikiwa muda huu bana, nimekusogezea story kuhusiana na hii issue ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kuanzia juzi, yani tangu Diamond Platnumz kufanya ile interview na kumdhalilisha sana Zari, yule aliyekuwa mtu wake, unajua mama wa watoto wake. So ni mambo mengi yamekuwa yakimake headline sana kwenye mitandao ya kijamii, especially Instagram. Watu wengi sana, wengi wao wamefurahishwa na Diamond alipofukua makaburi, lakini wengi wao wamesononeshwa. Wanawake wengi sana wamesononeshwa kutokana na kwamba kama hayo mambo yalikuwa, kwa nini Diamond asingeyasema tangu kipindi kile cha relationship, aje kuyasema sasa hivi ambapo watu washaanza kusahau, yeye ndo anakuja kufukua makaburi na kuanza kusema oh, Zari alikuwa anamcheat, so alikuwa anamtafutia tu ile kwamba alikuwa anamtafutia tu ile njia ya yeye kuondoka pale, unajua. Akafukua makaburi kwamba wao alikuwa na date hadi na Peter wa Psquare, alikuwa na date na trainer wake wa nini wa gym sijui nini. Kwa aliongea mengi sana kwa kwenye mitandao ya kijamii, aliongelewa mengi sana, akagusia hadi watoto wake kwamba oh, mimi nikitaka kuwaona watoto wangu yeye ananibania, anasema kwamba mimi sitoi pesa za matumizi wakati kila mwezi natoa milioni 4, mpaka ikazua hata fulani kwamba sasa kama kila mwezi Diamond Platnumz anatoa milioni 4 kwenda kwenye familia yake kwa matumizi kwa ajili ya Tiffah na Nillan, unajua kwa nini Zari the Boss Lady aseme yeye ana struggle for kwa life yake mwenyewe, anapiga kazi huku na huku, anaendelea mishemishe zake, ili mradi watoto wake wale vizuri, wasome vizuri, wakuwe vizuri, anasomesha shule zenye pesa. Na alikuwa anasema kwamba kwa sababu ni yeye mwenyewe ndo kasimama yeye mwenyewe, hasaidiwi na mtu yoyote na hategemei pesa yoyote kutoka kwa mtu yoyote yule. Sasa alivyokuwa anasema hivyo, na ni kweli watu wakaamini kipindi kile, mpaka stories zilikuwa zina trend kwamba oh, huenda ni kweli Diamond amesitisha kutoa pesa za matumizi kwa watoto wake, na yote ni kutokana na kutengana kwao, labda wamekorofishana sijui nini. Lakini juzi hapa Diamond kaja kusema kwamba anatoa milioni 4 per month kwa ajili ya matumizi ya watoto wake waliokuwa kwa South Africa. Lakini lingine kubwa zaidi ni kuhusu ile nyumba ambayo aliwaachia huko South Africa, nyumba ambayo alimwachia nani, I mean Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake. Ile nyumba bana alinunua kipindi kile wapo kwenye mahusiano, na hata walivyoachana Diamond akasema hawezi akaichukua ile nyumba kwa sababu bado anamlelea watoto wake bado. Lakini sasa hivi imekuwa kama ni kuna tafrani fulani hivi kwa sababu ile nyumba amekuwa anaitumia ki ndivyo sivyo. Watoto wako pale, lakini anamuingiza King Bae, anaingiza watu wengine ambao yani hayaleti picha nzuri kwa watoto, na yeye anasema ile nyumba ni ya watoto wala sio yake. Lakini juzi kati Zari akasema kwamba ana uwezo na ana nyumba nyingine, so kwa hata kama akiuze, Diamond akasema kwamba ataiuza ile nyumba, lakini yeye jeuri yake ya pesa, Zari akasema nina nyumba nyingine kama 4 hivi hapa South Africa, so hata kama akiuza hiyo bado nitakuwa na maisha, bado nitakuwa na life na vitu vingi sana alivisema, unajua. So ni mengi sana yamekuwa akiongelewa, lakini bana, siku ya jana kumekuwa na lingine ambalo limeibuka. Unajua baada ya interview ukisikiliza kwa makini unaweza ukasema hivi Diamond alikuwa anaota au alikuwa anafanya nini? Unajua vingine alikuwa anaviongea zifu, unajua. So hilo la Peter wa Psquare limezua mambo, unajua kwamba alikuwa na date na yule mtu na alikuwa anaona kabisa chatting zake. Sasa kumbe, ye bana, guess what? Kumbe huyo Peter wa Psquare naye alikuwa ana date na Tanasha ambaye ni mke mtarajiwa Diamond Platnumz right now. So inasemekana kwamba watu pia walikuwa wana date. Kuna chatting ambazo zinatembea zinaonyeshwa sana, unajua. So baada ya hiyo interview kuvuma huko kwenye mitandao ya kijamii, baada ya hilo kurupushani, unajua, baada ya hilo kurupushani sijui na vitu kama hivi na vitu vingi sana, unajua. So baada ya Diamond kuchafua hali ya hewa na kusema kwamba Peter Psquare alikuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady, sasa Peter mwenyewe amefunguka na kuongea mengi zaidi, lakini vile vile ameonyesha chat ya Tanasha wa Diamond kipindi kile alichokuwa anamlazimisha au anamtongoza Amposti kwenye Insta yake, yani Peter, ili waweze kupata followers wa Afrika Magharibi, wa Nigeria, unajua. So yani mambo ndo hivyo. So chatting zilikuwa zinaonyesha hapa kwamba hey baby, sijui being good and you, I'm good, just checking up, how is life, oh thanks. And so ilikuwa ni maneno ambayo kama ni ya kujibebisha bebisha hivi kwamba huyu amposti huyu kwenye Insta yake ili apate followers sijui ni nini. So kutokana na hilo kwamba ameona kama Peter amechafuliwa fulani hivi, na yeye akasema no, siwezi kunyamaza. Nilikuwa na Jafu, nilikuwa naonyesha kwamba ni chatting za mwaka 2016 hivi. Unajua mwaka 2016 ilikuwa ni Agosti 8. Hizi ni chatting ni za kweli kabisa, huwezi ukasema mtu amezitengeneza, maana siku hizi kuna ile style ya kutengeneza chatting sijui nini na nini, unajua. Lakini huyu inaonyesha kabisa ni chatting ni za kweli kabisa. So bibie huyu alikuwa anajibebisha ili kupata followers wengi hasa hasa wa kutoka huko nchini Nigeria. So Peter ameamua na yeye kufunguka na kusema hivyo, unajua eh? So mambo ndivyo yalivyokuwa bwana, unajua. So Chibu alikuwa anasema oh, huyu amenizalilisha, ametoka na rafiki yangu Peter wa Psquare, na walikuwa ni marafiki kweli, kwa sababu hata baadhi ya show walikuwa wanazifanya huko nini, I mean Nigeria, Diamond Platnumz ameshafanya tena na Davido, unajua. Lakini ndo hivyo bana. Sasa kumbe huyu Tanasha na Peter kumbe bana walishawahi kuwa hivyo, yani kipindi cha mwaka 2016 huko, unajua Diamond aje kujionea mwenyewe, unajua. So yani huku Peter kaachia chati zote, unajua. Aha, na Diamond nahisi ataachia mapicha, unajua, ila Diamond nahisi kama ana mkosi hivi wa kula makombo, unajua, kwa sababu kwa Tanasha inasemekana kwamba Alikiba alishapita. Kwa Tanasha huyo inasemekana sijui nani yule mwingine alishawahi kuwa naye, ambao hao wote ni marafiki wa Diamond Platnumz, lakini vile vile na Peter naye kashapita, unajua. So Diamond ni kwamba ni sawa anapenda, lakini da. Lakini kuna kitu kingine ambacho kinazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wanasema hivi, kwa nini wanawake wasisimame kidete na kupinga udhalilishaji ambao wamefanyiwa Zari, na kwa nini wanawake wasiungane na kuwa kitu kimoja, kwamba ile na kusimama na kusema kwamba huu ni udhalilishaji uliofanywa, kwa nini tusimame kidete na kuambiana kwamba mtu ametoka kwa yule yule ambaye unajua ana tabia hizi, then na wewe unaenda tena kwa yule yule, kwa nini usimwambie mwanzo usiende hapo, ni kuna shida? Kwa sababu Zari amesha date naye na ana watoto wawili. And right now inasemekana kwamba Tanasha ni mjamzito. Na hapo hapo ameshapita, na hapo hapo alisema kwamba anatarajia kufunga ndoa na Tanasha. Sasa unahisi hiyo ndoa itakuwepo kweli kwa hali hii ambayo Tanasha inasemekana kwamba sasa hivi ni kibenti di mama kijacho? So right now, so mambo ndivyo yanavyokuwa kwenye mitandao ya kijamii. Mdau wangu, unahisi ni kitu gani kinachoendelea hapa? Ikiwa Peter wa Psquare naye amefunguka na kusema kwamba alishawahi, yaani Tanasha alishawahi kujitongozesha kwa kipindi kile anataka followers wengi kutoka nchini Nigeria na vitu vingi sana kufanywa, unajua. So watu wanasema kwamba alishaidate, though haina uhakika, ila kutokana na hayo majina ya romantic hope baby honey na nini, kwa inasemekana ni hivyo yani na vitu kama hivyo. So I don't know, wewe tazama hizo chatting hapo zinapita hapo kwenye screen, then ujue ni namna gani mambo yalivyokuwa, ila alizivujisha hizo chat ni Peter wa Psquare kutokana na kwamba Diamond amesema kwamba oh, Peter Psquare alikuwa ana date na Zari na mimi chatting zote ninazo. Sasa huko naye Peter amekasirika na kusema kwamba huyu ambaye unajivunia naye wewe, huyo Tanasha, sijui Tanasha Donna Oketch huko Kenya, mimi nilishawahi kupita na chatting hizi hapo, unajua. So mambo ni mambo, unajua, kwa mitandao ya kijamii. Kwa sababu wewe ni nini mtazamo wako na ni kipi ambacho kwa comment na kipi ambacho unaweza, yani ni nini mtazamo wako, nini maoni yako juu ya hilo? Unaweza ni kweli Peter alishawahi kupita hapo, na kama ni kweli, kwa nini na yeye atoe, yani kwa nini na yeye afukue makaburi wakati huu hapo, kwamba amekasirika kwa kudhalilishwa au ni vipi? Unajua mambo yanazidi kuwa mengi na muda unazidi kuwa mchache. Unajua huu ni kutakia wakati mwema, lakini vile vile kama hujasubscribe fanya hivyo sasa ili uweze kupata updates zetu mbalimbali kila wakati. Mary Joseph ni kutakia wakati mwema.